Yesu makofi mengi na vigelegele. Hallelujah. Amen. Now ule msafara wa bi harusi, wakati msafara wa bwana harusi umesimama hapo hapo mlipo, naomba tafadhali pale mlangoni tuweke njia, mabinti wote tulioko ndani tunaweza kwenda kuongeza nguvu pale mlangoni. Hakuna kuingia kinyonge kanisani. Weka msafara kutoka
Wa ndugu yetu Ringo Macintosh Sabufa anashuka kwenye gari kama ambavyo unamuona, amependeza, vazi lake la gharama, makeup yake imenyooka. Walisema alikuwa hataki kuwepo maeneo haya, lakini hatimaye yuko na sisi muda huu, amependeza kweli kweli. Nafikiri unamuona, yuko excited kwa jambo lake hili kubwa siku ya leo. Yes, huyu ndio mtarajiwa wa ndugu yetu Ringo Macintosh. Tizama vazi hilo la gharama na thamani kubwa, amependeza kweli kweli mwanadada huyu. Yes, kama ambavyo unamuona, yes, huyo hapo. Vazi kubwa linaendeshwa na watu wengi huku nyuma kama ambavyo unaona. Yuko vizuri, vazi ni kubwa, vazi linahitaji msaada. Leo ndio ile siku ambayo tukiwa tukisubiri kwa hamu imefika. Mtarajiwa wa ndugu yetu Ringo Macintosh anaingia kanisani kama ambavyo unaona kwa madaha na maringo, akienda kufurahia jambo lake, jambo lao kwa nyakati hii ya leo. Kwa muda mrefu sana alikuwa akitamani lini itafika. Hatimaye Mungu amejibu majibu yake, ameyajibu maombi yake. Leo ndo ile siku ambayo alikuwa akisubiri kwa hamu mlimbwende huyu wa ndugu yetu Ringo Macintosh, bibi harusi mtarajiwa.
alipo bibi harusi, na wakati bado tunaendelea pale, natamani kujua kabla ya kuendelea na ratiba yote hii, kama yuko mzazi, kaka au yoyote aliyeandaliwa kwa ajili ya kutupa heri ya kuendelea na ratiba hizi, achukue microphone tafadhali, ujitambulishe, alafu tupe idhini ya kwamba wewe umeidhinisha tuweze kuendelea na harusi hii na kwamba unamtoa binti yako ukimtaja kwa majina yake aweze kuolewa na kijana aliyoko mahali hapa.
Napata ukakasi kumuita bibi harusi kwa sababu bado dakika chache rasmi awe bibi harusi. Yuko hapa. Nafikiri tunavyomsikiliza ndugu yetu Masanja anaendelea kusherehesha harusi yetu hii ya leo.
Kama yuko mzazi amejiandaa kwa ajili ya zoezi hilo, tafadhali microphone ipewe kwake na tumkaribishe kwa ajili ya kutupa go ahead. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Msabaha Rashidi. Mimi ni mjomba wa Bi Harusi Zakia Mustafa na nimelizia binti yetu kuolewa na Bwana Jacob William Mkweche.
Amen. Wapi makofi mengi? Hapo hapo weka njia sasa hapo, wapiga picha wekeni njia hapo. Bwana harusi anataka kurudi hapo nyuma ili sasa aweze kuja kwa pamoja na mke wake mtarajiwa dakika chache hizi. Tafadhali weka njia ya kutosha, weka njia ya kutosha, hao watu waje kwa nafasi. Naomba sasa bwana harusi uelekee pale, alafu mtakuja kwa pamoja sasa madhabahuni. Twende studio. Sasa taratibu kabisa, naomba maharusi muanze kutembea kuja madhabahuni kwa Bwana kwa pamoja. Let's go. Ana elementi, twende.
Uwe ibada kwa maombi kama upo.
Subiri kwa muda mrefu na hatimaye sasa kile ambacho tulikuwa tukisubiri kinaenda kufanikiwa muda sio mrefu.
Mbona tumeambiwa anaumwa tena? Unaizungumziaje siku hii ya leo? Unaizungumziaje kwanza siku hii ya leo?
Leo naona aibu jamani,
Kwa nini unaona aibu? Ni siku yako special ujue. Kwa nini unaona aibu?
suti kali.
Suti kali. Umependeza by the way.
Asante sana.
Leo siku muhimu sana kwa upande wako. Nini ambacho unakifikiria kwenye kichwa chako sasa hivi kuelekea kwenye siku yako ya kufunga pingu ya maisha?
Yeah.
Kwa nini linauma?
Leo naona aibu sana.
Sababu ya bwana harusi kuona aibu ni nini Ringo?
Alafu jamani, tutashindwa kusikia sauti ya mchungaji huko mkiendelea kumhoji sana. Maana muda sio mrefu tunakaribia kuitwa huko.
Yeah.
Ringo, kwa nini unaona aibu leo?
Nitaongea baadaye.
Tutaongea baada ya kumaliza.
Baadaye, kwa sababu mimi nimeokoka kama mnavyojua, kwa hiyo nikija kwenye eneo la Mungu kama hili huwa akili yuko kwa Mungu zaidi.
Sawa, sawa, kwa maana hiyo hapa akili kwa sasa hivi iko kwa Mungu.
Baadaye nitaongea inshallah.
Basi sawa, tuseme amina.
Sawa.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.